Bwana, bifu la Mange Kimambi ambaye of course ni dada wa taifa anapenda kujiita hivyo, lakini wengi wakiwa wanamjua kwa jina la Mange Kimambi. Of course ukisikia jina lake tu unajua kwamba basi hali hiyo imechafuka, na of course mtu ambaye anaingia kwenye 18 zake basi lazima aweze kujiuliza maswali mengi sana, kwa sababu amekuwa akivujisha siri mbalimbali za kuhusiana na macelebrity, lakini pia kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo of course vinahusiana na macelebrity wengi, na hii imekuwa kawaida yake kwa sababu amekuwa akiuza taarifa mbalimbali hasa za ndani zile kuhusiana na watu tofauti tofauti. So Mange Kimambi siku ya leo bwana ameweza kuingia kwenye ugomvi live kabisa, ugomvi mzito zaidi na moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ambaye of course kwenye kiwanda cha muziki amezidi kuacha legacy kubwa sana kulingana na mapambano yake ambayo anazidi kuyaongeza na juhudi zake ambazo amezidi kuziongeza since ambavyo ameweza kuanza kuingia kwenye game since 2019 mpaka leo 2024 tumezidi kuona impact yake katika industry ya music, namna ambavyo amekuwa akifanya muziki wake unazidi kuelevate, lakini pia amezidi kuhakikisha kwamba mchongo huu unafika katika level ya hali ya juu sana. That's why tumezidi kumuona pia kwenye tuzo mbalimbali akiendelea kuchukua na vitu kama hivyo. So si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course ni celebrity ambaye anafuatiliwa na idadi kubwa ya watu na numbers kubwa ya watu inazidi kumcheck katika level ya hali ya juu sana. So kuna hili ambalo limeweza kutokea na kuwa ni gumzo kwelikweli kutokana na hichi ambacho ameweza kukiruhusu Mange Kimambi kuweza kukivujisha kwenye hadhara ya watu. Kumbuka kwamba kuna case study ambayo imetokea hivi recently ikimhusisha Zuchu na mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course walikuwa naye katika uhusiano wa kimapenzi, lakini almost imepita kama wiki hivi baada ya Zuchu kuweza kuannounce kwamba anaachana na Diamond Platnumz na right now anataka kuwekeza muda wake mwingi sana kwenye kazi yake ya music. Na huu ujumbe aliweza kuweka wazi katika kipande cha Instagram pale, akiweza kufunguka kwamba right now bwana anahitaji kuweza kutulia na kuweza kufanya mitikasi yake ya kimuziki, kuweza kuhakikisha muziki wake bwana unafika katika level za hali ya juu sana, kutokana na kwamba ameona vitu ambavyo anavihitaji kutoka kwa Diamond Platnumz ni kama vile hatimiziwi hivi, so zimekuwa ni ahadi ambazo hazitimii. So kuna ujumbe ambao aliweza kuandika na nitakusomea kama ifuatavyo, na of course aliweza kupost katika page yake ya Instagram akiandika kwamba "Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quit. It was a mutual decision for both parties. We do have upcoming project, so don't be surprised when it released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support, as my main focus now is healing and my career. You are sincerely Zuchu." So huu ni ujumbe ambao of course aliweza kuandika Zuchu na kuweza kushare katika kipande cha Instagram akidhihirisha ni kwa namna gani ambavyo of course ameweza kuchoshwa na vitendo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya dhidi yake, lakini wengi wamekuwa wakiguess out kwamba ni nini ambacho kimeweza kutokea mpaka kumfanya Zuchu kuweza kuongea maneno kama haya ambayo of course ameweza kuibua hisia kali zaidi kwa upande wake Zuchu, lakini pia na kwa mashabiki kiujumla ambao amekuwa akiufuatilia mziki wake katika level ya hali ya juu sana mpaka hivi sasa. So reason kubwa bwana za ndani kabisa zinaonyesha kwamba Zuchu amekuwa akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini amekuwa akimremind baadhi ya vitu vyake ambavyo anahitaji kuweza kutimiziwa na Diamond Platnumz. Na cha kwanza ni kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz au kupata watoto na Diamond Platnumz, na cha pili ni kuweza kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anakuja kumwoa na kuwa mke wake halali kabisa wa Diamond Platnumz. So hii sababu amekuwa akiziongea mara kadha wa kadha, lakini hazijaweza kufanikiwa kwa namna moja nyingine. So Mange Kimambi ameweza kuzirelease out na kuweza kuweka wazi hizi sababu ambazo of course zimeweza kumfanya Zuchu kuweza kupanic na hii situation ambayo imeweza kutokea, kwa sababu ni vitu ambavyo kwake anaamini ni personal sana, personal issue, kwa hahitaji kuweza kuviona sometimes vikiweza kuwekwa public, kwa sababu anaamini vikiwekwa public huenda vikaweza kuleta madhara fulani ambayo of course akaweza kumfanya asiweze kuconcentrate 100% katika kazi zake za kimuziki, production kiujumla, lakini pia kuweza kujikuta sometimes ana fail kuweza kufanya kazi yake katika ubora ambao ni wa hali ya juu sana mpaka hivi sasa. So ni big issue ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, kwa sababu inawahusu macelebrity wakubwa ambao ameweza kuingia kwenye quarrels na ugomvi mkubwa kati ya Zuchu na Mange Kimambi ambaye of course amekuwa ni mhabarishaji ambaye of course amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia Usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.